Tembea na Yohane Mwinjili hakupendwa, na pia alipoulizwa hata wakati Yesu amefika walikataa sana watu. Kwa sababu ya nini? Walipoulizwa Yohane anafanya kazi gani, hawakutaka kusema Yohane Mwinjili yeye anapita kubatiza watu, na ndiye ambaye alibatiza watu wengi zaidi pia kwa wakati ule. Lakini watu wengi hawapendi kusema ukweli kwa sababu wanatembea na dhambi muda wote. Mtu yoyote ukimkuta amechukiwa ni yule anayesema kweli. Mtu yoyote asiyependwa na watu wengi ni yule asiyependa ukweli. Lakini yule anayependa ukweli ni mara nyingi anaweza kuwa kikwazo na akawa sababu ya watu wengi sana kuchukizwa na yeye, lakini wengi watampenda zaidi. Lakini watu wengi sasa hivi tunatembea sana na uongo, tunatembea sana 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 na dunia ya leo, lakini hatupendi kujua kwamba mwisho wetu ni nini. Mwisho wetu sisi hatujiandai nao. Je, umejiandaaje wewe mwenzangu mwisho wako kwa sasa? Pia miaka ya kuishi binadamu si mingi sana, ni miaka 70. Jaribu kuitoa hiyo 70 na umri wako uliokuwa nao sasa, afu ukute una deni miaka mingapi kubaki, kama Mwenyezi Mungu atakupenda zaidi. Ikiwa tunatokwa na watu wanaoweza kuzaliwa leo, lakini wewe je, umejiandaaje na hiyo 70 ambayo Mungu akikupenda akakupeleka mpaka hiyo 70? Kwani hujashuhudia watu waliofariki kabla ya miaka 70? Mada moja tu kwamba kwa nini hatupendi ukweli na kwa nini tunapenda sana uongo na kwa nini hatupendi sana kujua mwisho wako? Tunapenda sana kuongelea yale mambo ambayo mengi yamepita. Ukishakuta unaongelea sana mambo yaliyopita, maana yake umeshindwa kufikiri la kesho. Na ukikuta mtu amefikia miaka 50, mara nyingi utakuta anazungumzia kwamba nilikuwa ninafanya, kwamba hata kuzungumzia nitafanya. Kwa hiyo tuwe pamoja, tuangalie kwanza hilo. Kwa nini hatupendi ukweli? Kwa nini watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli? Kwa nini ukweli unaumiza?